Na mhubiri yoyote mimi lazima ni mchallenge ambaye atahubiri nje na neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema tumejengwa kwa maana ya kanisa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo mitume na manabii walipita, walifanya kazi. Yesu Kristo ndiye mtimilifu, ndiye anayetimiza imani yetu. Biblia inasema mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiliza imani yetu ni Yesu Kristo. Ukiri wako ndio unaamua maisha yako yaweje. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Obvious ndio iko hivyo. Mungu amekuumba na ukuu ndani yako. Mungu ameniumbia ukuu ndani yangu. Nisipouishi ukuu, kuna watu watatumia advantage, watatake advantage. Mungu anasema watu wangu wametekwa na hakuna awezaye kusema rudisha. Wamekosa. Wakati Danieli walipelekwa utumwani, walienda Babeli utumwani. Danieli anakiri mwenyewe, anasema kwa kuvisoma vitabu nikagundua kwamba mwaka huu iliandikwa tunatakiwa kutoka kwenye nchi ya utumwa. Kwa kuvisoma vitabu nikagundua, nikafahamu, nikapata ufunuo kama this season you must be kurudi kwetu. Maisha ni mazuri, kutafuta hela ni vyema, kusoma ni vizuri. Fedha ni jawabu, lakini sio jawabu la mambo yote. Fedha ni kila kitu, lakini sio kila kitu. Fedha ni jawabu la mambo yote, lakini sio mambo yote. Fedha haiwezi kununua uzima. Fedha haiwezi kununua gift from God. Haiwezi. Haiwezi. Fedha inaweza ikanunua watu, lakini sio ndugu. Kuna mtu mmoja yule kusema fedha inaweza ikanunua mwanamke, lakini sio mke. Fedha inaweza ikanunua mwanaume, lakini sio mume. Biblia inasema fedha na mali mtu hupata kwa wazazi wake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Concern yangu ni nini? Unachokikiri kwenye maisha yako ndicho kinatokea. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwa hauna uwezo wa kuchakata, you done a lot. Narudia tena, kama hatutakuwa na uwezo wa kutafuta maarifa ya Mungu, kuyaishi maisha ya Mungu aliyoyakusudia kwenye hii dunia, hatuwezi kutoboa. So kuwaza kwenye upeo wa chini wa uelewa ni kuishi kutoka ulipo kurudi nyuma, ni kuishi kwa reference. Nyumbani kwetu hatujawahi kufanikiwa. Nyumbani kwetu kuanzia bibi na babu hatujawahi kusomaga, hatujawahi kujenga nyumba, hatujawahi kuwa na afya, hatujawahi kuzaa, hatujawahi kuoa wala kuolewa. Upeo wa chini wa uelewa. Lakini upeo wa juu wa uelewa ni kuishi understanding ambayo Mungu amekuwekea.
Sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Seriously. Kitu ambacho Mungu amekiahidi atakitimiza. Atakitimiza. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Nazungumza na wewe mtu wa Mungu ambaye tumekuwa tukiangamizwa kwa kukosa maarifa. So ni wakati wa kuamka kuyatafuta maarifa ya Mungu. Ni wakati wa kung'ang'ana na Kristo. Kama Yesu ambavyo alisema, Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mkikaa ndani yangu mtazaa sana, na tawi lisilozaa mimi nitalikata. Jana nilisema sisi ni watendaji kwenye nyumba ya Mungu. We have to work hard kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu ametuamini kwenye ufalme ili ufalme usifitinike, na Mungu hayuko tayari kutokufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo makusudi ya Mungu yaliyo makamilifu ni kwamba watu waishi kwenye ukuu, kwa sababu Mungu ni mfalme wa dunia hii. Mungu ni mfalme wa dunia yote. Mungu ni mfalme wa dunia yote, na ameachilia maarifa kupitia neno lake, na ameachilia uwezo kupitia neno lake, kupitia wokovu, kupitia Yesu Kristo tumefanyika watoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu ninalo tumaini katika Kristo. Ninamwamini na kuwa na tumaini na yeye. Amesema hata niacha wala hata nipungukia katika njia zangu. It's a matter of time. Ninasema na wewe mtu wa Mungu, Yesu ukimshika hata kuacha, hata kupungukia. Alichokisema ndicho atakachokitimiza. Daudi anasema, tangu nimekuwa mtoto mpaka mzee sijawahi kumwona mwenye haki ameaibika wala ameachwa. Mentality zetu, hususan hichi kizazi cha Gen Z hiki, kizazi cha Gen Z hiki kikae vizuri, tukae vizuri, tukae vizuri na wazee, tukae vizuri na viongozi, tukae vizuri na wazazi, tuwasumbue, watufundishe, watuelekeze kwenye kweli, tulize, tuulize maswali. Sio dhambi, sio dhambi. Kama kitu hujaelewa uliza. Ndio maana tuna Bible study kwa ajili ya kama somo limepita hujaelewa, uliza swali. Kizazi cha Gen Z na tunapokwenda ni pabaya zaidi kuliko tulipo. Upako upo, nguvu za Mungu zipo, watendakazi ndo kipengele, co-workers ndo shida. Kwa ni maombi yangu, ni maombi yangu, ni maombi yangu, ni maombi yako pia yawe kwamba Yesu atutumie kama vile apendavyo. Yesu atutumie kama vile apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maisha mazuri kama kuwa na Yesu katika njia zako. Hakuna maisha mazuri kama kutembea na Yesu. Hakuna maisha mazuri kama kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi tulicho nacho ni kizazi cha anasa, kizazi kilichogubikwa na dhambi, na dhambi ni giza.
Dhambi ni uovu. Dhambi ni uasi dhidi ya sheria za Mungu, dhidi ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo dhambi ndiyo ambayo inatufanya tusione, tuwe vipofu. Tunapotubu na kurejea, Yesu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, Roho wa Bwana ni mwema sana, Roho Mtakatifu ni mwema sana. Mungu hajawahi kufanya uwekezaji wa hasara duniani. Can you imagine? Kabla hujakuwepo dunia ilikuwepo, utaondoka dunia itabaki. Aliyewekeza hajawekeza kwa hasara. Aliyeiumba dunia hii hajaiumba kwa hasara. Kinachotufanya tuishi kwa hasara na kuziona hasara ni kuto kuyatafuta maarifa sahihi ya ufalme wa Mungu, yanayohusu ulimwengu, yanayolihusu taifa, yanayolihusu kanisa la Mungu. Vitu vyote vya mbinguni, yaani vitu vya juu, kwa maana ya utukufu, kwa maana ya heshima, ni kwa ajili ya kanisa. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ombeni lolote kwa jina langu. Kazi yetu sisi ni kuomba. Asifiwe Bwana Yesu. Kazi yangu mimi na wewe ni kuomba. Sema Baba, ulisema ni kazi yake kufanya. Anajua, anasema njooni tusemezane. Sio kwamba hajui nini tunahitaji. Elezeni, eleza shida zako uweze kupata haki yako. Kuomba ni ishara ya unyenyekevu. Kuomba ni ishara ya kushuka. Inaandikwa zamani wafalme walikuwa wanajivika nguo za magunia wanaomboleza. Maana yake ni kushuka kutoka kwenye ukuu, kutoka kwenye ufalme na kuwa mtu wa kawaida. Vazi la magunia, kuvua vazi la heshima la kifalme, kuvaa magunia ni unyenyekevu. Kuomba utakaso ni unyenyekevu. Kujitakasa mbele za Mungu ni unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Oh Yesu, tunakushukuru. Asante Bwana kwa fadhili zako ambazo ni nyingi kila leo. Umetupa nafasi ya kuweza kusema na mtumishi wako ambaye amenisikiliza na ambaye ananisikiliza na atakayenisikiliza. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeweza kulisema kupitia platform hii, ya Bwana, madhabahu hii. Naendelea kuiweka wakfu mbele zako, mfalme wa utukufu. Neema zako, baraka zako, uzima wako.